Tunapofika kwenye swala la kumsujudia, msujudieni Mungu. Kusujudia ni kufanyaje? Kwa sababu kwa Kiswahili tu kwa haraka haraka, kusujudu ni kwamba unaporomoka mpaka wapi? Mpaka chini, paji la uso unaliweka linaenda mpaka wapi? Mpaka chini. Hapa tunasema mtu huyu anafanyaje? Anasujudia. Hiyo ni kwa jinsi ya mwili, lakini katika roho tunaposema mtu kusujudu, tafsiri yake inakuwa ni nini? Na wewe umefikia hatua hiyo ya kumsujudu Mungu, kwa sababu usipofika kwenye hatua ya kumsujudia Mungu, tunakwenda kwenye ujumbe malaika wangapi? Watatu.
Tatu.
Anapoonya kwamba mtu atakayemsujudia huyo mnani? Mnyama na sanamu yake.
Yake.
Tuko pamoja? Maana yake usipoweza kumsujudia Mungu katika ujumbe malaika wa kwanza, upende usipende, utamsujudia nani? Mnyama.
Mnyama.
Yaani hakuna namna, ama umsujudie Mungu ama umsujudie nani?
Mnyama.
Mnyama. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya. Uchaguzi ni huu. Ukishinda kumsujudia Mungu, kinachofuata utamsujudia nani? Mnyama. Kwa sababu kusujudu ni kufanyaje? Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume Ndiyo.
17:28 anasema, Kwa maana ndani yake
Ndiyo. Kwa maana ndani yake
ndani yake yeye tunaishi,
ndani yake tunaishi. Moja, tunaishi, tunaishi. Aha.
Tunakwenda,
Tunakwenda, ndiyo,
na kuwa na uhai wetu.
Tuna uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inaona kwamba tunaposema tunaishi ndani yake, tunakwenda ndani yake, tunakuwa na uhai ndani yake. Ukishajua uwezo wa kuishi, wa kwenda na kuwa hai kwako, maana yake lazima ujitiishe chini ya huo uwezo, ukizingatia matakwa yake, ukijua kwamba nikikiuka matakwa yake siishi, siendi, siwezi kuwa hai. Tuko pamoja?
Ndio.
Kusujudu. Mfano, wanaosema wanaenda kusujudia labda miungu, tuko pamoja? Wanaelewa kwamba kuishi kwao, kwenda kwao, kuwa hai kwao ni miungu, na wanakuwa wamepewa masharti na vigezo vizingatiwe, ukihakikisha kwamba usipozingatia masharti yake huyo ambaye kwake unaishi, unakwenda na kuzingatia, maana yake unapoteza uhai wako. Tuko pamoja hapo? Na ndio maana unakuta mtu akishamaliza, kwa mfano, akienda kwa mizimu ile, ikimwambia kwamba unatakiwa ulale saa 2 kamili na ulale ubavu wa kushoto, usigeuke kulia wala, yani ulale mpaka asubuhi hivyo hivyo, kwa sababu anajua uwezo wa kwenda kwake na kuishi kwake ni huyo, lazima sasa apate masharti haya. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Hapo lazima utabidi umpende huyo, itabidi umuombe huyo, itabidi umtukuze huyo, yani ujitiishe kwake na kumshukuru. Kwa hiyo tunaposema kusujudu, kuna kwenda mbali zaidi ya tunavyofikiri kupomoka tu na kuweka uso wapi? Kwenye chini, bali ni kujitiisha katika roho kwake huyo ambaye unaishi kwake, unakwenda kwake na una uhai wako. Sasa usipojitiisha Namna hiyo kwake yeye ambaye ndani yake unaishi na unaenda na una uhai wako, nje yake huyo utajikuta unaishi unakwenda kwa nguvu za nani? Za shetani. Na ndio maana katika dunia hii watu hata kama ni kufanya biashara, tuko pamoja, lazima hakuna nguvu ambayo anaitumia ili afanye biashara yake. Maanake ndio kuishi kwake, ndio kwenda kwake, na ndio kuwa hai kwake. Mwingine hata kama akijenga nyumba hii, lazima afuate masharti ya kujenga nini ile nyumba, awekepo kajitu fulani kwamba hako sasa, kwa hako masharti yake, hata kama ni magumu kiasi gani, isipokuwa kwa sababu kwenda kwake ni huko, kuishi kwake ni huko, na kuwa hai kwake ni huko, lazima ajitiishe chini ya hiyo nguvu.
Nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusujudu maana yake ni kuelewa, na kuelewa kwanza unaishi wapi, unakwenda wapi, uwezo wako wa kwenda ni wapi, na uhai wako uko wapi, alafu ukajitiisha chini ya huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusipofanya hivi, maana yake mnyama anatuhusu. Na ndio maana katika mnyama tutapofika katika ujumbe malaika watatu, uhai wa wanadamu, maana yake maisha ya mwanadamu katika mwili, kwenda kwa mwanadamu na uhai wake, vyote hivi vinakwenda kufichwa au kuunganishwa na mfumo wa namba 660 na ngapi?
66.
Ili wewe kwenda kwako, kuishi kwako, kuwa hai kwako uongozwe na namba hii. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba jaribu tulilonalo sasa hivi, si mtu haogopi sasa hivi kwenda gerezani. Mtu saizi haogopi kufungwa au kunyongwa, isipokuwa jaribu tulilonalo saizi, unapomaliza kueleza 666 hivi, mtu anaanza kusikia kutetemeka ndani mwake. Sio kwamba anatetemeka kwamba anaogopa kufungwa au anaogopa askari, anatetemeka akiwa anaogopa, akijiuliza swali, nitaishi namna gani? Hilo swali linaonyesha ni jinsi gani unavyosujudu, kwa sababu hujui unakoishi. Hilo swali ni swali linaonekana ni dogo, lakini ni swali linaloonyesha ni jinsi gani unasujudu, kwamba wewe kuishi kwako ni namba. Nje ya namba unaona hamna maisha. Ndicho shetani anachokifanya duniani. Kwa dunia yote ameizingira, amehakikisha kwamba kila sekta ya mwanadamu, kila kinachoitwa Mungu, tafsiri yake, kila ambacho mwanadamu kwacho anatarajia kwamba ndio maisha yake, ndio kila kinachoitwa nani? Mungu. Amejitukuza kwacho, ameshika, ili kwamba mwanadamu kuishi kwake sasa kutegemea nini? Namba.
Namba.
Na ndio tunapokuja kwenye ujumbe malaika watatu pale, anasema hapa ndipo palipo na subira ya wanani?
Ya watakatifu
Wanaoshika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Ina maana kwamba katika kipindi tunachosimama, watakaopinya katika mfumo wa namba 666 ni walio wa imani ya Yesu, imani ya Yesu, sio ya kujitungia, ni imani ya Yesu aliyoianzisha. Hiyo peke yake tutavuka tukiwa kana kwamba hatuna mwili. Kwa imani ya Yesu ndio tutavuka hapa, lakini vinginevyo kila ambaye jina lake halijaandikwa utasujudu. Kwa pamoja ndugu zangu, yaani hakuna namna. Maandiko yanasema hiyo ni hakuna namna. Kila mtu awe sijui nani awe sijui nani, utasujudia tu, kwa sababu mwanamume amejikita na yeye ahakikishe kwamba kama Mungu ambavyo watu wanaishi ndani yake, wanakwenda wanakuwa na uhai wake, na ndivyo shetani naye alivyojitukuza kwamba watu waishi waende na wawe na uhai wao wakiwa wameunganishwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na hapo sasa ndipo unapogusa namba, unakuwa umegusa maisha ya nani?
Ya watu.
Ya wanadamu. Na ndio maana unapokuja kwenye uhai hapa, unapofika kwenye ujumbe malaika wa pili, Kuna system inaitwa biometric. Si ndio?
Watatu.
Ujumbe malaika watatu. Tutapofika kule kuna mfumo unaitwa
Biometric.
Bio. Mnajifunza shuleni huko. Bio ni nini? Si ni uhai? Metric Kipimo.
kipimo.
Maana yake wanadamu wamefika hatua sasa uhai wao unapimwa. Maandiko yanasema kwamba uhai wenu umefichwa katika Kristo. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndani ya Mungu katika nani? Kristo. Ili yeye aliye uhai wetu atakapofunuliwa na sisi tufunuliwe pamoja naye. Lakini shetani naye ametaka uhai wa wanadamu aupime, alafu auhifadhi. Kwa dunia hii tulipo saizi ina ubongo huu
Moja.
Na wanadamu wanahifadhiwa katika ubongo huo. Uhai wao unahifadhiwa. Kwa hiyo huku unatembea ni kama msukule, lakini unakuwa tayari umehifadhiwa. Na maisha yako yote yanakuwa yamehifadhiwa. Kwa hiyo unakuja hapo unaishi, lakini maisha yako yakiwa yamewekwa. Kama sasa ambavyo walio katika Kristo, maisha yao wanayoyaishi yaliyo katika Kristo ndio wanayaishi hapa. Tuko pamoja? Na ndivyo ilivyo katika mfumo wa maisha yao yaliyokuwa kule ndio wanayaishi hapa. Na bado ukimgusa tu mtu pale anasema sasa nitaishi namna gani? Hilo swali. Si utaishi ndani ya Mungu? Si ndani ya Mungu tunaishi? Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na wasiwasi kwa sababu hujui unakoishi. Lakini tukishafika hapo tukamsujudia nani? Mungu. Maana yake hatutakuwa na wasiwasi juu ya tunaishije. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo swali linaulizwa na mtu ambaye hana imani ya Yesu. Aliye wa imani ya Yesu aulizi hilo swali, tutaishije? Umeshiba? Si umeshiba? Sasa wewe ndio ulale. Sasa ya kesho inakuhusu nini? Imani Mungu amekujalia umeshashiba. Sasa kwa nini ujisumbue ya kesho? Nenda ulale. Ya kesho yaache. Lakini unakuta mtu anataka ya kesho yashughulikie, yaani oma ya kesho haitibu leo. Ndio matatizo ya wanadamu. Sasa tunapoanza kusumbuka na oma ya kesho, sijui unalii umaskini wa miaka 5 ijayo unatatua leo, hapo utajikuta unapambana na kitu ambacho kiko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafsiri yake, kwa hiyo tunaposema kusujudia, maana yake ni hivyo. Maana yake ni kujitiisha chini ya uwezo wa yeye ambaye kwake unaishi, unakwenda na unakuwa na uhai wako kwa kuzingatia sheria zake, kwa kuzingatia kwanza umuombe, umshukuru, umsifu. Na ndio maana unakuta katika hata mfumo watu wanavyoishi sasa hivi, sifa na heshima zinarudi. Mtu akishamaliza kufanya mambo yale pale kwenye mfumo, unaona sifa zote zinarudi kwa sifa. Kwa kweli wazungu hawa. Yaani wazungu wenyewe wanasifu na watu huko unasifu, lakini unayemsifu ungemfahamu anayekufanya unaishi, utajua kwamba dunia inasujudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo tunapofika hukumu, kwenye hukumu maandiko yanasema kwamba saa ambayo Mungu, kuna siku Mungu ambaye ameiweka atakao wahukumu ulimwengu mzima kwa mtu yule aliyemchagua. Si ndio hivyo? Na kwamba dunia yote imepaswa kusogea mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo kuhukumiwa. Na hukumu inayoenda kuzungumzwa hapa ni ile tu kama Musa aliyozungumza sasa kwamba Mungu ataonyesheni nabii miongoni mwenu kama mimi, mumsikie yeye. Lakini kwamba mtu atakaye ambaye hatasikiliza sauti ya nabii yule, yale maneno ambayo Mungu atasema na kwamba mtu ambaye hatayasikia maneno yangu ambaye nabii yule atayazungumza, nitayataka kwake. Si ndio hivyo maandiko yanasema?
Ndio.
Kwamba nitayataka kwake. Kwa hukumu inayokuja ni Mungu kuyataka maneno ya Maneno yake aliyosema na ulimwengu kupitia Kristo. Maana Mungu amesema nasi sasa kipindi cha mwisho kwa njia ya mwana wake.
Wake.
Sasa yale maneno yote ambayo Mungu amezungumza nasi kupitia Kristo, Mungu anaenda kuyataka kwamba rafiki yangu, yale maneno unafikiri Yesu hakuja kuimba ngonjera hapa duniani, wala hakuja kupiga domo. Maana Yesu anasema ile neno sisemi kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma yuko pamoja nami. Kwa hiyo ni haya maneno alikuwa anayazungumza Kristo. Yesu akasema hiyo ndio hukumu, kwa sababu neno ninayokueleza leo hii ndilo litakalo kuhukumu siku ya nini?
Mwisho.
Si ndivyo Yesu anasema? Kwa hiyo na Musa alitangulia kusema kwamba maneno yote ambayo huyo mtumishi wangu atayazungumza, usipoyasikiliza nitayataka. Kwa dunia inaenda kudaiwa maneno yote ambayo Mungu amezungumza nasi kupitia nani? Kristo.
Ya Kristo.
Niambie utapitia wapi? Utakwepa hiyo hukumu? Wewe endelea na shughuli zako, lakini Yesu, maneno aliyozungumza Kristo unaenda kudaiwa. Ni mangapi Yesu aliyazungumza na unayatenda mangapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi tuko pamoja kwa ndugu zangu. Kwa ina maana kwamba hukumu inayokuja kudaiwa neno kwa neno Yesu aliyozungumza. Ndio maana wale ambao watakuwa wameenda kutoka katika hiyo hukumu, maana yake ni wale waliomfuata Kristo kila anakoendaje, kila anakokwenda wako naye, nyayo kwa nyayo, hatua kwa hatua.
Anakoenda.
Maana yake hawajaliacha neno la Kristo kuanguka chini hata hivi
Moja.
Hukumu inayokuja ndugu, tusikie kama ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana dunia itaenda kusaga meno na kuomboleza kwa ajili yake, kwa sababu watu maneno ya Kristo wameyachukulia kwa hali ya juu juu, lakini kama tungeyachukulia kwa uzito tusingehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe malaika wa kwanza ulikuwa unakusudia hilo jambo, lakini kwa sehemu ule tuliojifunza, kama mnakumbuka ile somo la haki kwa njia nini ya imani, ni sehemu ya ujumbe malaika wangapi?
Ya imani. Wa kwanza.
Wa kwanza, ukiwa unahitaji dhambi ife ndani ya nani? Ya mtu.
Ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule ujumbe ulikuwa unakusudia kabisa kwamba iende ichambue dhambi, iondoe na kuonyesha dhambi inavyoondolewa na jinsi huyu mtu anavyoondolewa katika asili ya mwili, akifanywa mtu wa rohoni, akiumbwa upya ndani ya Kristo, ili aweze sasa katika Kristo aweze kumcha Mungu, aweze kumtukuza na kumsujudia, awe ametoka katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida sasa inapokuja ni ujumbe malaika wangapi? Wa pili.
Wa pili.
Yaani maana yake ule ujumbe ambao tulikuwa tumejifunza wa malaika wa kwanza, maana yake ilitakiwa tuende kujifunza hivyo, tuendelee sasa kusimama katika neema hiyo